Nielewa.
Kwa hiyo mwizi akibuni mbinu mpya ya kuiba na unampa big up.
Big up kwa mwizi ambaye amebuni, si kama wale waliokuibia juzi. Wale nimewapa big up kwa sababu wale walikuja na gari safari hii.
Umempa big up eh?
Kiasi.
Alafu wanikumbusha sikaonekana rafiki yangu na
Serious, pole sana John by the way, eh?
Joni bana.
Na mwizi kama unaangalia TV rafiki yangu, mrudishie, mrudishie.
Joni bana, pole sana ujue. Umeonekana kwenye kurasa rafiki yangu.
Ameonekana kwenye Kurasa.
Mimi nimeambiwa na watu wananipigia simu.
Kaibiwa.
Oya mwana Joni vipi? Mimi nikamwambia bana, mbona mimi habari sina. Kwenye kurasa huyo hapa, eti ilikuwaje mpaka kwenye kurasa wakakuonyesha?
Walipiga mwanangu ya. Yaani wale jamaa.
Kwa hiyo ni Kurasa imekuja kuzungumza naye kwa sababu umeibiwa.
Yaani this time walikuja na system
God
Okay,
moja
damn.
emtoa
mpya.
Ah, Mkasi.
Mkasi katisha.
Alafu hujanilipa unajua.
Pozi la feed hilo.
Pozi la feed eh? Yaani hapo ndo yani fresh.
Ah, yeah.
Aha, big up to this guy too.
Yeah. My man, welcome my man.
Big up to this guy, my man.
Tisha sana.
Inakuwaje?
Seriously, eh?
Yeah, niambie, niambie.
Big up, my man.
Nitakunyanyua. Nitakunyanyua.
Inakuwaje?
All right kabisa.
Huyu jamaa ananikumbuka nilipokuwa mdogo mdogo na nywele nini, mtoto mzuri kinda. Unajua makinda?
Bana huyu
Karibu kae
Yeah.
jamaa
JD.
Nakaa wapi hapa?
Yeah man, hapo hapo.
long time sana huyu. Sit man.
Mambo vipi?
Poa shwari.
Ah.
Sio mbaya bwana.
Karibu sana.
Adidas wanakulipa brother?
Ah, asante. Eh?
Adidas wanakulipa?
Adidas old school, unajua?
Umetisha sana.
Yeah, old school. I'm an old school, kwa hiyo
Manake na Adidas, Adidas,
Nice
Adidas ni old school, yeah.
Adidas.
man.
Yeah.
Nice, nice.
Nitaka kuweka na hapo lakini nikasema ngoja nibadilishe.
Utakuwa umepania sana.
Itakuwa too much.
Haina noma.
Very nice.
Inakuwaje?
Hizo wanapiga kina Missy Elliott, makina Snoop Dogg, Mabeka.
Yeah.
Hawavai za saizi zile wanavaa.
Yeah. Old school.
I like.
Yeah.
I really do.
Muba achukue mashine au tutafanyaje?
Ah, wala mimi nataka kusafisha miguu, nimeambiwa hapa miguu inafanywa
Yeah.
Hapa ndo Amaya umefika.
vizuri. Na mimi napenda sana starehe za miguu.
Tupige story kidogo so ndo tumuite. Au unaniambia?
Aha, starehe za miguu wewe ndo unapenda. Sasa mbona uchezi mpira rafiki yangu?
Ah, niko alright, salama.
For real?
Niko alright.
Timu gani unapenda Tanzania?
Unfortunately kuna timu naipenda Tanzania. Timu yangu Tanzania ni Yanga.
Okay.
Yeah, lakini unfortunately siwajui wachezaji wake.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Yanga wako vizuri saa hizi.
Lakini naishabikia Yanga.
Okay. Lakini hatuna neno.
Lakini Simba wanajulikana kwa fitna zaidi. Imekuwaje this time wameshindwa?
Simba hawajulikani kwa fitna zaidi. Simba wanajulikana kwa mambo mazuri zaidi. Tuachane na football. Mimi nawe tulibahatika kuwa East Africa pamoja. Alafu wewe ukaondoka ukaniacha. Naomba nijue kama ile ni ilikuwa mistake katika maisha yako ambayo umeshawahi kufanya au ni kitu kizuri ambacho umeshawahi kufanya katika maisha yako.
East Africa ilikuwa ndani ya moyo wangu. Na kama unavyojua back in the days, yani watu kibao walikuwa wanatamani wafanye kazi na mimi.
Naam.
Umeona? Na mimi nilikuwa kitu kimoja ambacho siku zote naamini, kazi mpya kila siku ni sawasawa kuwa mke mpya kila siku.
Naam.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo siku zote walikuwa wanahangaika kunivuta, kuninyakua, wananiambia bwana wewe ndio mkali, sijui hapo umepungua wewe tu, tukikupata na wewe basi tutakuwa tumemaliza mchezo na nini na nini na nini. Lakini I always stick to my East Africa. Niliondoka East Africa kwa sababu nilifikia hatua ya kuamua kwamba no, I think niondoke.
Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanakutongoza tongoza walifanikiwa wale.
Hawakufanikiwa. Kwa sababu nilipotoka East Africa sikutaka kufanya kazi sehemu yoyote.
Okay.
Yaani nilitoka tu.
Kipindi kile unafanya kazi uko na ma DJ, una ma DJ mko kama ma DJ watatu au uko peke yako?
Wakati
Wakati wako wewe, yani mtu ambaye anakupokea au mtu ambaye
East Africa ma DJ kipindi kile ambao nafikiri mpaka sasa hivi wapo, kuna DJ Mackay,
Kulikuwa kuna kina Rico.
Rico,
Yeah.
Habib baadaye aliondoka.
Tuongelee au swala la ma DJ. Sasa hizi kuna vijana wengi sana wameibuka, wanapiga kwenye radio, wanapiga kwenye maclub. Kitu gani kinakukera ukisikiliza radio?
Kitu ambacho kinanikera sana ni kwamba watangazaji na ma DJ wengi akili yao inafikiria sana ku publicity. Yaani wanawaza umaarufu kuliko kazi. Sijui umenielewa.
Yeah.
Yaani wana akili yao muda wote ukimsikiliza tu mtu unajua kwamba huyu focus yake iko kwenye who is listening, nani atasema nini kuhusu mimi, na sio kazi gani ninafanya au kazi ipi nafanya au nafanyaje kazi. Mimi nilipokuja kuwa maarufu, mimi sikujua kama mimi maarufu. Yaani nilistukia tu kwamba hey, yani hey, bwana watu, hey, what's going on, unajua eh?
watu ndio walikuweka sehemu ile.
You understand? Yaani wana focus katika vitu ambavyo nje ya kazi. Tofauti na mimi. Mimi back in the days, yani Kitu ambacho nilichokuwa nafikiria, kwanza shabiki namba moja wa kwangu mimi alikuwa ni mimi mwenyewe.
Lazima ulijikubali sana.
Umenielewa eh? Yaani mimi mwenyewe nilikuwa shabiki namba moja. Yaani in a sense kwamba kazi yangu nilikuwa naichunguza sana. Yaani mimi naichunguza kazi yangu. Na ndio maana niko very flexible. Hata lifestyle yangu mimi ukiweza kunikuta katika maisha tofauti na hapa, utajua tu kwamba huyu jamaa ni tofauti. Kwa sababu mimi yani saa yote gari yangu ikinisumbua kulala chini ya uvungu sio shida. Umenielewa? Ukija nyumbani kwangu mimi mpaka mafundi kama namleta fundi anashangaa. Fundi mimi naweza namfundisha mimi kazi. Yani there are so many things ambavyo mimi napenda kufanya na navifahamu kuvifanya. Hata vya ujenzi huwezi kuamini. Mimi nakata msumeno, napiga mbao, napiga misumari, nafanya nini. Kwa hiyo I'm that kind of a person ambaye sifa sijui, sifahamu. So far I think mimi ni DJ pekee ambaye nishawahi kufanya kazi katika station zaidi ya moja kwa wakati mmoja, pamoja na club.
Okay.
Mimi nilikuwa nafanya kazi East Africa Radio, Radio 1 walikuwa wananihitaji nako. 101.4 FM nilikuwa nafanya mpaka ilipofikia hatua kwamba Motia akamwambia, jamani, huyu jamaa nataka abaki East Africa Radio na sio kwingineko. Ilikuwa debate kali hata kwa upande wa uongozi ilikuwa debate kali, wakasema oh, sisi we don't have enough manpower, sijui nini na nini. Mimi nakumbuka it's not an insult, lakini it's the reality. Motia alifanya exchange yangu mimi kwa watu watano. Umeelewa? Alishawahi kuwapa 101.4 FM watu watano. Walipolalamika kwamba hawana watu wa kutosha, akamwambia watu wa kutosha tu, mimi nakupeni watu watano, JD msimguse.
Nataka kujua yani kwa kiwewe, yani kihaki. Yaani mtu ambaye anatakiwa alipo mshahara mkubwa kati ya DJ na mtangazaji ni nani?
Mimi nilikuwa na present, napiga ngoma na zinapigwa kisawasawa.
Da, yani
Na nikisimama kwenye mic nasimama vizuri vile vile. Kwa hiyo kujua kwamba nani anatakiwa alipwe zaidi, labda mimi natakiwa nilipwe zaidi kwa sababu I do both.
namisi kwa watu ambao wanamisi pole sana
Okay, kuna subiri Muba. Kuna kina Bonny Love, ma DJ wa zamani. Do you have any problems with them?
Kuna watu walikuwa wanatuweka, yani labda kama wanatu kama nani, lakini Boni mimi I never had a problem with him.
wenyewe kama katika mpambani mtu ana
Sijawahi kutofautiana naye kwa namna yote, wala sijawahi kuona kama mimi na yeye tuna competition wala kitu kama hicho.
Wewe asili yako wapi? Kwa sababu kuna story nyingi nyingi tu.
Mimi Mluguru bwana.
Okay brother. Yaani ili mtu awe DJ ambaye amekamilika, inatakiwa afanyeje?
okay.
Ili mtu awe DJ mzuri anatakiwa awe na discipline ya hali ya juu, uwe na ladha, uweze kujua kwamba mziki huu, mziki hivi, ukipigwa vipi, ukigongwaje, utamfurahisha mtu katika namna gani. Ni kitu ambacho ma DJ wengi sasa hivi hawana, kusema kweli. Ma DJ wazuri wanapiga ngoma, wana mikono mepesi, wanafanya nini, lakini taste ya mziki hawana.
Mimi nakumbuka kuna ushawahi kufanya remix ya nyimbo moja ya Dully ukachanganya na verse za Chameleone afu ukatia katika ile Handsome, kama mimi nakumbuka kumbukumbu zangu zinaponikumbusha. Unawezaje yaani kufanya mixing ya vile afu ikawa tamu? Yaani Chameleone alikokuwa anaingia yuko kwenye line zile zile, akija Dully anamaliza, yani kama ni kitu ambacho wamefanya pamoja, kumbe ulifanya wewe mwenyewe.
Remix hiyo niliifanya, in fact nilikaa tu nyumbani, na katika vitu ambavyo nilivifanya mwenyewe nilifurahishwa navyo, kwa sababu ile remix niliifanya live. Yani kila ulichokisikia pale nilikichanganya chote kwa wakati mmoja. Yani nimefunga turntables, nimefunga kila kitu pale. Nilipoanza word go nikamix kila kitu na kurekodi mara moja. Na kama umegundua katika vitu ambavyo mimi nimevifanya, kitu kimoja na Salama nataka kuprove kwamba mimi silewi sifa na sijafikiria sifa. Mimi nimefanya mbali na remixes, hata wasanii wengi sana nimewasaidia, sio tu kuwasaidia kuwa promote, wengine kuwalipia mpaka pesa za studio.
Uliwasaidia we blaza. Naam.
Lakini hakuna hata msanii mmoja ambaye umesikia katika nyimbo yake kanitaja. Tofauti na watu wengine, hata asipotoa hela, asipofanya nini, anataka atajwe. Mimi kitu kimoja nilikuwa nawaambia wasanii, jamani, please don't mention my name. Msimention jina langu, kwa sababu kwanza kumention jina langu mimi nitapiga nyimbo zenu, Kwenye redio nitafanya nini, lakini kuna watu hawatopiga. So kuna watu mimi yani hawanizimii, yani wananichukia kwa kifupi. Kwa hiyo
You know that, right? Unajua hilo.
Nafahamu kwa sababu na incidents nyingi wewe nikikupa stories. Kuna incidents nyingi ambazo zimeniprove kwamba kuna watu ambao hawanizimii yani. Yani hawapendi kusikia jina langu.
Kiulaya Ulaya saizi kimbele mbele ma DJ, ma celebrity kina Guetta, kina Kevin Harris, whatever, wako kibao. Kibongo bongo hatuna hiyo, lakini enzi yako wewe ulijaribu kufanya kitu kama hicho. Kuna mpango wa comeback, na unafikiri hawa ambao wako saizi wanatakiwa wafanye kitu gani ili waweze, kwa sababu mbele DJ ni celebrity, DJ ni sawa sana msanii, sio? Akisimama inaonekana kabisa kwamba huyu mkubwa na yeye. Kibongo bongo haiko hivyo.
Mimi nafikiri kwanza ma DJ wanaathirika, yani mentality, psychological. Wao wanavyojichukulia, yani hawajichukulii katika daraja lile, umenielewa? Na ndio maana inasababisha kuwe na tofauti kiasi hicho. Yani DJ, mimi nikijicompare, kusema kweli, nikicompare, nikiangalia trend yangu ya lifestyle yangu nilipokuwa nikienda, hawajiweki katika mazingira, yani no matter how good DJ alivyo, hajiweki katika mazingira ya kuwa na heshima. Yani kujijengea kile kitu kinaitwa heshima.
Wanapenda rushwa nini, kuhongwa hongwa,
Kuongoongo na vitu kama hivyo ndio automatically vinakupotezea credibility.
vinakushusha thamani. Yeah.
Yani automatically unashuka. Yani utozungumza kitu sahihi hewani, utozungumza kile kitu ambacho kinatakiwa kuzungumzwa, umeelewa?
Yeah.
Hutofanya kile ambacho uta mislead industry automatically yani.
Yeah.
Umeelewa? Sasa hivyo ni moja kwa moja unajikuta wewe mwenyewe yani unajiweka katika daraja tofauti na unajikuta you will never fit katika sehemu ambayo watu wanaweza wakakaa hivi wakaheshimiwa, wakachukuliwa positively, wakafanya nini. Na wewe mwenyewe akili yako itakuwa mawenge mawenge tu, kwa sababu you'll never want to be there, you'll keep on staying here hapa chini ili uendelee kufanya unachokifanya. Na ndicho ambacho unaona mpaka sasa hivi ma DJ, unaona ma DJ karibu wote wana hang somewhere there tu, hawafiki huku, yani wana hang tu hapo katikati.
What's your most embarrassing moment?
Kuna kipindi fulani mimi nilikuwa nimepumzika zangu, nimejitulia zangu, wakanifuata watu wakaniambia, bwana, we want you to come and do and compete kwenye DJs competition na nini. Nikakataa, wakanishawishi, nikamwambia bwana, mambo haya mimi nayajua, kuna watu ambao mmeshawapanga, alafu mimi nakuja hapo mnataka kunizalilisha na vitu kama hivyo.
Mshawapanga.
Wakaniambia, no, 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 hii kitu haiwahusu wale jamaa, wale jamaa wapo kabisa, wala hawahusiki. Basi tulienda vizuri, competition ilienda. Baadaye nikashangaa wale jamaa wanahusika. Umeona, yani wanahusika fully. Nikamwambia jamani, sasa vipi? Tulizungumza wa jamaa hawahusiki, mbona wapo?
Hawahusiki ya vipi?
Alafu fitna zinafanyika vile vile.
Umeona? Ingilia hapa, nikamwambia no, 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 this is, I don't think there will be fair play here. I wanted to check out, yani nitoe.
Wasanii saizi wako under management. Wasanii wengi sana. Wewe umefanya sana kwenye media, utakuwa unajua hichi kitu. Yani ambaye anatakiwa mmanage msanii, yani msanii anatakiwa amlipe mtu ili ammanage au manager anatakiwa na pesa ili amlipe msanii kummanage?
Kikawaida anatakiwa msanii amlipe manager kama kitaratibu ya kawaida, kwa sababu msanii ndio boss, umeelewa? Lakini kibongo bongo mambo mengi sana yanaenda the other way, tofauti.
Yani
Hapo Bongo msanii, manager ndio bosi, msanii ndio
ndo mfanyakazi.
mfanyakazi. Sasa kuna vitu ambavyo tofauti. Kuna kumanage msanii au msanii kuwa assigned kwenye label. Hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa msanii kuwa assigned kwenye label, msanii ana label ndio bosi wake. Umeelewa? Pale anakuwa assigned. Kwa anapokuwa assigned ni kwamba yeye analipwa na label.
Yep.
Kuna vitu kwanza ambavyo atatanguliziwa, kama labda alikuwa hana gari anaweza akanunuliwa gari, akapewa nyumba, kama mtoni unapewa nini na ukapewa mshiko wa kutosha mbele kabla hata hujaanza kazi.
Hadi mtoto, hadi chuchus, hadi mchumba unapewa.
Kila kitu, mizigo nini yote Unatafutiwa. Lakini hiyo ni kwa upande wa label. Lakini manager ni kitu tofauti. As a manager, yani kama mtu ni manager, manager ni mtu mmoja, ni mtu na sio kampuni. Ni mtu ambaye anamsimamia msanii.
Msanii.
Kwa hiyo yule anakuwa yeye ni mfanyakazi wa msanii.
Okay. Mahusiano yako na wanawake yakoje now that you're married?
Ni mazuri tu kwa sababu
Zamani ilikuwa tatizo brother, nakumbuka simu zako nyingine mimi ndo nilikuwa napokea. Na unawaambia tukutane, lakini unanituma mimi nende nikaangalie, je, mzigo mzuri au mzigo mbaya? Maanake sauti za 101.4 si unazikumbuka? Hello. Oh, JD.
Yeah.
Kwanza wewe uko responsible na mimba nyingi sana ambazo ziliingia miaka ile. Si unajua hilo swala eh?
Ah, sio kweli.
Ngoma za usiku ulizokuwa unapiga JD, umesahau wewe?
Sema hivyo, sema hivyo.
That's what I was talking about. Kwani unafikiri nazungumzia nini?
Sema hivyo.
Kwamba wewe ndio umetia hizo mimba?
Sema hivyo. Sasa kushangaa.
Nini tena?
Ni kweli, inawezekana, inawezekana.
So fresh sasa hivi, right?
Yaani
Umekuwa mtu mzima, umetulia na hakuna mieyusho. Simu haziti kama zamani zilivyokuwa zinaita.
no, unajua simu zilikuwa zinaita kwanza, mimi inawezekana mimi ndo DJ wa kwanza kumiliki mobile phone, eh?
Ah, blaza, unamsikia?
Inawezekana. It's a possibility.
Sasa anajipa mashavu.
Mimi nilikuwa nakusikiza JD, niko shule. Hii story unaijua, shuleni.
Yeah.
Ah, kipindi kile cha kulalisha watu.
Yeah.
Watu hatulali, watu wanaenda prep na viredio, headphones, kulikuwa kuna headphones yani redio.
Headphone.
Watu wanapiga simu nini?
Na walikuwa na mmezeaga mate.
No, nilikuwa simmezei mate, nilikuwa napenda sauti yake na ngoma ambazo anapiga. Kummezea mate, tammezea mate huyu jamaa Miyeyusho. Kwanza hata nilikuwa sijui anafananaje.
Si sauti tu na sasa
Sauti tu, yeah.
Yeah.
nikimpata huyu jamaa sasa.
Ila rafiki zangu walikuwa wanammezea mate.
Ah.
Na walikuwa wanampigia simu, ah, Maiza Kitonka, piga simu toka Mbezi.
No, ni kweli kulikuwa kuna wasikilizaji wengi walikuwa wanawake na furahi kwa sababu walikuwa wananipenda sana.
Hujawahi kupigwa?
Matusi nimeshawahi kutukanwa sana sana.
Chezea ya kutosha.
Mimi nilikuwa napigiwa simu natukanwa, sio mchezo. Yaani mtu ananipigia simu tu matusi mazito mazito. Wewe mchezo, wewe unajifanya sio mjanja sana, sio kitu gani? Wewe utaona, sio kitu gani? Tatizo ni nini jamani? Kumbe utakuta mtu akikaa na girlfriend wake ananisifia mimi. Na sio kama ananisifia kwamba labda shaniona hivi au tushakutana au tunafahamiana. Ananisifia tu kwamba labda ananipenda, anapenda na vitu kama hivyo. Sasa unajua wanaume sometimes they don't want to face the reality. Yaani akimsikia mtu anamsifia, ananisifia mimi, amwambie hata hapo hapo kwamba mimi sizimii hicho kitu unachokifanya. Mambo ya kumsifia sifia mtu mbele yangu bwana, hebu uchune bwana. Au sio?
Yeah.
Yeye anakauka tu lakini anaumia rohoni.
Moyoni, yeah.
Ananiwekea hasira mimi hapa kwamba huyu jamaa huyu anajifanya mjanja huyu, wewe ngoja akipata namba yangu tu ananipigia, wewe unajifanya mjanja sio?
Wewe hapo.
Wewe utaona, wewe tutakuonyesha, sio kitu.
Umeshabadilisha namba ya simu ama ile ile toka ya kipindi kile?
Mimi kwa kweli namba sijawahi kubadilisha. Yaani matusi yote nilikuwa napigiwa, nafanya threats zote nilikuwa nafanyiwa, sijawahi kubadilisha namba ya simu. Nilikuwa naona haya jamaa vipi? Yaani mimi nashindwa kuelewa what's going on. Umeona? Lakini the truth baadaye nikaja kugundua kwamba ni kwamba msichana anapoamua kunisifia mimi, umeona, jamaa yake anakasirika.
Yeah.
Na ndio maana mtu mpaka anaamua anafikiria a create. Mimi nishakuzushiwa vitu vingi unajua. Si kama watu washavisikia au, lakini nishazushiwa vitu vingi sana ambavyo nilikuwa najiuliza hivi vitu hivi vimeanzia wapi? Where did it start? How come these people know me more than I know myself? Si umeelewa? Kumbe mtu anakuja anamwambia, akirudi anamwambia demu wake, yani demu jana kanisifia. Kanisifia na tena, kanisifia na tena. Anafikiria nifanye nini huyu demu nimuondoe katika mawazo na yule jamaa. Akirudi anamwambia, umesikia huko habari za jamaa yako? Oh, kila ukikaa JD, JD, JD. Umesikia habari zake huko? Shauri yako. Oh, shauri yako mnang'ang'ania tu JD, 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 JD. Jamaa sio issue.
Maskini.
Umeelewa?
Yeah.
Kumbe ilikuwa ni baadaye, baada ya kujiuliza maswali mengi, kwa nini hawa watu wanazungumza vitu vya namna hii wakati mimi mwenyewe sivifahamu? Do they know something that I don't know? Umeelewa? Nikagundua issue ndio hiyo kwamba wasichana wale ndio wamenisababishia matatizo, kwamba yani mtu anaona nifanye nini ili huyu mwanamke aachane na huyu jamaa Kumsifia sifia na kumwongelea ongelea.
Yeah, anaongea shiti fulani ambayo
Nimpe habari mbaya. Unaona, nimpe bad news kuhusu huyu mtu kwamba sio unavyomzania, sio vipi, sio nini, sio nini, ili aachane na mawazo hayo, yani aseme ah, kumbe mtu wenyewe mimi namfikiria hivi, kumbe sio hivyo, umeona?
Sure thing. Walitisha. We don't have much time. Tunakushukuru sana kwa kuja. Kama labda kuna salamu ulikuwa unapenda kuwatumia watu wa Morogoro kule kwamba wewe ndo super tall wao. Unaweza kuwatumia salamu JD.
My family down there, ndugu zangu ambao wako kule. Lakini mostly watu wa Dar hapa hapa, my family vile in Dar, my wife and kids, mtoto wangu John Jr., my beautiful girl Ethel Marie, my wife atanuna huyo asiposikia, akisikia mimi nawataja watoto tu afu yeye simtaji. My wife Harriet Maclow, she's been a wonderful wife kwa kweli. We are almost tuna miaka 8 sasa in marriage. She's been so wonderful. My son Colin, my daughter Jacqueline Maclow. I guess that's it, man.
Okay.
I don't know many people.
Hivi waga utembeaga hata na mziki kwenye gari ukatupigia mwanangu?
In fact, nilikuwa nikitoka hapa nikimaliza mambo ya usafi na nini, nilikuwa naenda kwa washikaji kidogo. Unajua sometimes nakaa na washikaji tunakaa tunapiga piga na nyimbo mbili tatu na nini na nini.
Vikao vya watu wazima hivyo.
Kwa hiyo kwenye gari na ka kitu fulani kadogo hivi.
Nice. Disco Amaya.
Thanks, man. I said you did a wonderful job. Yani la najisikia fresh kishenzi miguuni.
Fresh, eh?
Yeah.
Huyu sio DJ ambaye
Hivi ndio vitu ambavyo nilisema nitawafundisha. Ma DJ wengi sasa hivi hawajui, they don't know this.
ata
Kila DJ anataka akute kila kitu kimeshafungwa na nini, afahamu chochote, ajui how to go about things na vitu kama hivi.
unakuta kila kitu kimefungwa.
Okay, salama. Nitajaribu kukufanyia kidogo hapa. Ni kidogo kuonyesha tu how a DJ can be a musician as well.
All right.
Jamaa ameniambia alisikia remixes nilikuwa nikizifanya na nini, nilikuwa napiga naweka turntables kama 4 huku, alafu nazichanganya zote kwa wakati mmoja, nakimbilia huku nafanya hivi, nakimbilia huku nafanya hivi, vitu kama hivi. Kwa hiyo just to show my fans na watu kidogo kwamba bado kidogo kidogo.
Mambo yapo. Let's go.
Okay.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. Show ambayo imefanya simu yangu isitulie ilikuwa show ya TID.
Nafurahi kuona watu wanaiga vitu vyetu.
Na kila siku wanazidi kuongezeka. Tukaona tukutafute na wewe kwa sababu design kama unajua jua hivi. Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.